Hapa mnapopaona ndio mara ya kwanza maisha yangu mimi yalibadilika. Ilikuwa ni kwenye event kama hii. Ilikuwa ni mwaka 2024 mwezi wa 12. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. 2024 mwezi wa 5 niliacha kazi, nikakaa ndani, nikasema naanzisha agency yangu. Nilikuwa sijui naanzaje, sijui naendaje na kila kitu kinafanyikaje. The good thing ni kwamba nikaja kukutana na content ya Pastor Tony Kapola on social media. Ikanigusa, nikaona sasa hii inanitoa hatua moja kwenda nyingine. Nikaanza kujifunza kuhusu yeye online. Ikabadilisha maisha yangu kabisa. Kama leo ni mwezi wa 12 tarehe 31 kwenda tarehe 1 mwezi wa kwanza. Rafiki yangu mmoja akaniambia, mimi naelekea kwenye event ya Pastor Tony, njoo. Kwa kuwa nilikuwa sijamuona live, nikasema hapa ndio opportunity. Nikaja nikamuona live kwenye event kama hii kubwa hii. Nilipomaliza kumuona live Pastor Tony kwenye event kama ile ya 2024, ule usiku ndio ulikuwa maisha yangu yamebadilika rasmi. Kitu ambacho nakikumbuka alisema hivi, 2025 ikianza, fanya vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya lakini unaogopa kuvifanya na huhitaji kutumia imani yako kuvifanya. Nenda kavifanye kupitia imani yangu mimi. Hiyo ndo sentence ambayo nilitoka nayo 2024 Disemba. Nilikuwa na plan ya kuja kuanza kuandaa event, maana nilikuwa nafanya vitu online. Nilikuwa natamani kuja kufanya vitu watu waje kwenye event zangu na nini. 2025 mpaka mwisho wa 2025 sasa hivi nimeandaa event zaidi ya 4 na nikasajili kampuni yangu rasmi. Siku ya 2024 nilikuja na daladala. Leo sikumbuki mara ya mwisho nimepanda daladala lini, na sitegemei tena kupanda daladala kwa sababu maisha yamebadilika kabisa. Nilikuwa nakaa mtaa ambao hawakai matajiri, sasa hivi nakaa mtaa wanaokaa matajiri. Nimebadilisha maisha yangu, nimekuwa na agency, nimekuwa na kampuni. Sasa hivi na vijana ambao wanafanya kazi chini yangu, sio kwa sababu wanataka mshahara, wako proud kufanya kazi chini yangu kwa sababu wana transform maisha yao, wanaona vision na ndoto juu yao. Nina team, sio mtu mmoja, timu ya watu. Nimesajili makampuni mengi Tanzania kwenye across platform zangu zote za social media. Sasa hivi tunafika zaidi ya watazamaji milioni 5 kwenye social media zetu. Leo tarehe 31 Disemba 2025, na kama utamiss utakuja kuona video hii baada ya tarehe 31 Disemba 2025. Hakikisha ukisikia kuna event, nenda kwenye social media, tafuta Pastor Tony. Huwa anafanya event zake kila Jumapili, panaitwa Millennium Tower ya pili. Nenda pale. Na kama uko mbali na Dar es Salaam, tengeneza mahusiano yako na Mungu, kaa karibu na watu wanaozungumza high frequency kuhusu masuala ya biashara. Watu wanaokuzunguka ndio mtu unayejijenga. Kwa hiyo kaa karibu na watu ambao ni sahihi na smart, watabadilisha maisha yako.